Basi tunafika saa ya kusikia neno letu. Karibisha apostle wetu Bruno Mugisho kutupatia neno la Mungu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Bwana Ibrahim ambaye ametupatia madhabahu kama na haya. Tunajua kwa kusema ukweli haiko rahisi, ni kwa ajili tu ya upendo wa Mungu. Kusema kwa majina, naitwa kwa jina la Bruno, nimempenda Yesu, nimeokoka. Kama umempenda Yesu unaweza kusema amen. Tunasahau ya kwamba tuko wageni. Wakati unasafiri kila mahali kwenye unafika, acha niseme hivi, ukienda kwenye boda wanakuomba hiyo kitambulisho yako wewe kukubaliwa kwenye hiyo nchi. Na hiyo kitambulisho ndiyo inamaanisha wewe uko nani. Kama hauna kitambulisho na ukiingia kwenye mji, utafanya iwezekanavyo ili upate uraia wa hiyo mji. Na wakati unapata uraia, unakuwa miongoni mwa waraia wa hiyo mji, lakini bado ujue kama hauko wa hiyo mji. Na kama unaweza kugundua hiyo, itakuwa kitu ambayo itakusaidia kila mahali kwenye unaweza kuenda, unajua wewe uko nani. Na as long haujagundua wewe uko nani, kila safari unaweza kuifanya, mahali pote penye unaweza kuenda, itakuwa vigumu upate kufaulu kwa sababu haujui uko nani. Ukijua kama wewe uko mwanadamu, utaishi kama mwanadamu. Ukijua kama wewe uko mnyama, utaishi kama vile mnyama. Hakuna siku unaweza kukamata mnyama unataka aishi kama mwanadamu, haiwezekani. Atajitahidi, itajitahidi, sherti niwe kama vile mnyama. Ndio maana unaweza kuona nguruwe, unaichukua, unaiosha, unaitengeneza iko vizuri, lakini kwa sababu inajua asili yangu na mila yangu haiko pale, ndio inapasha kukua, inarudia kwenye asili yake. Na ndivyo ilivyo kwetu sisi ambao tunaweza kusema ya kwamba tu wana wa Mungu. Kama wewe unasema uko mwana wa Mungu, inatakikana unajua uasili wako. Asili ya kuwa mwana wa Mungu ni nini? Asili ya kuwa mwana wa Mungu ni nini? Si kuingia kanisani, si kutoka kanisani, si kusoma neno la Mungu, si kuimba, si kuomba. Huko juu mbinguni Biblia haituambii kama walikuwa wanahubiri. Wanazungumzia kwa ajili ya sifa na maabudu na yale mengine yote, lakini ukisikia wakati wanazungumzia sifa na maabudu, wanazungumzia kwa ajili, acha niseme, ya watu kadhaa, malaika 24, maserafi, makerubi. Ila kulikuwa yule ambaye alikuwa anaongoza, ni mtu mmoja tu. Biblia inasema wakati anatembea ndani mwake mulikuwa mnabubujika vinubi na vinanda. Hiyo ndiyo ilikuwa asili yake, na kwenye hiyo asili yake aliona kuwa jinsi ilivyo, kwa sababu akaona asili ya mtu mwingine akasema, hii asili yangu haiko ndivyo inapaswa kukua, na ndipo maanguko imeanza. Wewe wakati haugundue uko nani, ndipo mambo yanakuwa magumu. Unajua, mtumishi amekuja nyuma kwenye mkutano, ila alikuwa wa kwanza mahali hapa. Ni shida mkubwa ambayo unaweza kuona kama anaweza kuacha madhabahu, anaenda anachukua watu. Lakini tuambiane ukweli, wakati tunaitwa kwenye karamu, wanaendaka wanawachukua kwenye manyumba zenu.
Wakati tunaenda kwenye karamu, kila mtu anachukua gari yake anaenda kwenye karamu. Ila ikikuwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ikiwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, mchungaji sina transport, mchungaji nakungojea. Bwana asifiwe. Ndio unangojea mchungaji, unangojea mchungaji. Kuna wakati utangojea mchungaji, unafikiria mchungaji atakuja na hatakuja. Sikuja kanisani kwa ajili mchungaji akuja kunichukua. Unapoenda kwenye supermarket, mchungaji anakubeba kwenye supermarket. Unapoenda kuangalia ndugu, baba, mama, mjomba, shangazi, je, mchungaji anakubeba? Asili ya mwanadamu, asili ya mwanadamu inakuwa tofauti na hiyo utu ambayo Mungu ameweka ndani mwetu. Wakati tunazungumzia kwa ajili ya kanisa, wakati tunazungumzia kwa ajili ya viumbe ambavyo vilivyo ndani ya kanisa, hawajui kama wao ni wanani. Ila ukijua wewe uko nani, unajua wakati mwingine kusoma Biblia ni vizuri, ila kuelewa nini imefichwa ndani ya neno la Mungu iko vizuri zaidi. Watu wanapenda kusomea maandiko. Ameanza mkutano wa kusoma maandiko. Usiku na mchana tunasomewa maandiko. Je, hiyo maandiko tunasomea tunaipata? Tunaifuata? Tunaitekeleza? Sunday walisomea maandiko. Nikiuliza kwenye mkutano siku ya leo, Sunday walihubiri kwa ajili ya nini? Hakuna mtu atasema. Tupatie shairi ambao walisoma na nateleta. Lakini oh, last week tulienda kwenye party fulani, nini ilikuwa? Alikuja anavala hivi, alikuja anavala hivi, alikuja anavaa hivi. Asili ya mwanadamu. Mwanadamu wakati unagundua wewe uko nani, ni kitu ambayo itakusaidia kustahimili na kuendelea kufikia mahali unatakikana upate kuifikia. Oh, nataka nipate kuwa na gari 5. Nataka nipate kuwa na gari 10. Nataka nipate kuwa na nyumba. Na kila kitu ambayo wewe unataka kweli na utaipata. Lakini wakati tunazungumzia kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, maisha ya wokovu, hiyo haiko yako. Na hakuna ingine habari ambayo ninaweza kukuletea isipokuwa maisha ya wokovu, kujua wewe uko nani. Kujua wewe uko nani. Nimeweka kwenye bracket ambayo nimezungumzia wakati tunatoka mahali tulipokuwa, tunafikiria kama sisi tunakuwa watu ambao tuko tofauti. Nakuja kukuibia siri, hakuna kitu ambayo inaweza kukubadilisha kama haukubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza kufikiria wewe uko mzuri kuliko yule ambaye ako Afrika, lakini ukiangalia vizuri watu ambao wako Afrika wanaendelea kutuliko. Angalia jinsi watoto wetu wanaharibika. Mpaka wenye wako Afrika wanasema hey, walienda Ulaya, angalia watoto wao jinsi wanakuwa. Na watoto ambao tuko nao mahali hapa wanasema this is our new season, so we have to go wherever we want. Okay. Kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, kama ilivyokuwa wakati wa Noa, hawakusema walikuwa maskini, hawakusema walikuwa wakosefu. Yaani ni wakati innovation ilikuwa inaendelea, mambo inakuya usiku na mchana, watu wakaenda wanamsahau Mungu, watu wakaenda wanamsahau Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kweli andiko iko vizuri, lakini kuna andiko ambayo tunaweza kusoma na unajiuliza na kwa nini wametupatia andiko kama na hii. Ila wakati tunaenda kwenye fact maana yake ni kusema twende kwa ile maisha ambayo inahusika kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya kanisa na pamoja.
Na ulimwengu. Ndipo kwenye niko naendea. Unapogundua kanisa ni nini, utagundua ulimwengu ni nini. Ukigundua ulimwengu, utajua kanisa. Na baadaye ukienda kinaganaga kwa ajili ya kanisa, unaweza kufikiria mahali hapa ambapo tunaona hizo bricks ziko mahali hapo, tunaona vyombo, tunaweka meza kama na hii, tunasema tuko kanisani. Wakati unakuja kumwabudu Mungu, kwanza ya muhimu ni wewe mwenyewe kuwa ready kumwabudu Mungu. Sasa problemu mkubwa, tunakuja kumwabudu Mungu, sisi wenyewe hatuko ready kwa kumwabudu Mungu. Okay, acha niseme mwingine lugha. Tunakuja kanisani na sisi wenyewe hatuko ready kwenda kanisani. Sasa mimi najiuliza, je, unafikiria kanisa ni nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Si kila mtu anaimba hiyo, na hata mtoto wa Sunday school anajua hiyo, si ni hivyo? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na kisha kanisa yote nasema amen. Je, ni wangapi ambao wamemwamini? Ni wangapi ambao wamemjua? Lakini sote tulisema amen. Hiyo amena yako inamaanisha wapi? Inatoka wapi? Na iko inaenda wapi? Nilifuata mafundisho ya mchungaji ambaye alizungumzia, ilikuwa Yohana 1:1 na kuendelea, sema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kisha akaendelea kusema ya kwamba na hakuna kitu kilifanyika bila hiyo neno. Ila kama unashuka kule chini kwenye 11 kama sikosei, Biblia inasema ya kwamba na kila ambaye amemkubali amemupa uwezo ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Je, nani ndiye mwana wa Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Haiko rahisi sana ingilio kama na hii watu wapate kuielewa. Wakati mwingine watu walikuwa wanangojea, oh, tunaenda kupokea baraka, wanaenda kutuombea, maana tunaenda kupokea hizo container pale, wanaenda kutuombea kabisa miujiza ionekane pale kwa tunaenda, maana leo siku ya leo iko changamoto kweli. Yohana 6, Yohana 6:64. Acha tufungue Biblia yetu tusikie Biblia inasema nini. Kitabu ya Yohana sura yake ya 6, tusikie Biblia inasema nini. Yohana 6:67. Yohana 6:67. Jean 6:67. Jean 6:67. Nafurahia Biblia sana jinsi inazungumzia. Yohana 6:67, Biblia yangu ya Kiswahili ambayo ni Kiswahili ya Tanzania, Zanzibar, wengine wanaweza kusema Kiswahili kipya masafi kulingana na mahali kwenye huko. Biblia inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale tenasha, ama akawaambia wale 12, akaambia wale mitume wake, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? 68 inasema hivi: basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana.
Mimi swali ambayo nilikuwa nayo mahali hapa, swali ambayo nilikuwa nayo mahali hapa, kwa nini Yesu aliuliza wale 12? Hizi ni habari. Tafadhali wale ambao kule nyuma tunataka kimya kabisa, tupendi distraction yoyote. Hizi ni habari za Kristo na mkutano mzima. Biblia inasema ya kwamba na wale wafuasi wake wote. Yesu alikuwa na wafuasi wengi sana. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi sana, ila yeye ndiye alichagua mitume 12. Na mwingine translation ya Biblia inasema ya kwamba Yesu na wale wanafunzi wake wote ambao walikuwa wanamfuata. Hawakufuata Yesu kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu. Walifuata Yesu kwa sababu kwanza walikula mikate, walikula samaki, waliponya watoto wao, wagonjwa waliponyeshewa, na wale wengine wote walikuwa vizuri. Wale wengine wote walikuwa vizuri. Kisha unajua kitu ambayo ilikuwa sasa, wakati wanaenda wanamtafuta Kristo, unafurahia sana hiyo historia. Wakati wanaenda wanamtafuta Kristo, kitu ambayo imetokea ndiyo hii. Oh my goodness, now we change frequency. Wale ambao walikuwa wanamtafuta,
For those who are looking,
wale ambao walikuwa wanamtafuta Kristo,
for those who are looking for Jesus,
walimfuata kwa sababu wanajua tena tunaenda kwenye system, inatakikana tukule, inatakikana kila kitu ipate kuwa vizuri.
so that everything can be fine.
Baadaye Kristo akaanza kuwaletea habari za ufalme wa mbinguni,
After Jesus brought the good news of heaven,
akaanza kuwaletea habari za ufalme wa Mungu,
the good news about heaven.
ile ambayo imetokea.
That's what comes.
Kisha kutangazia, mnajua mimi nitakufa
And then he announced, I'm going to die,
na mwili wangu
and my body,
utakuwa ndio mkate ambao mtakaokula.
it's going to be the bread which you're going to eat.
Ikaleta tatizo.
It's both problem in the congregation.
Kisha kutangazia kwa ajili ya mauti yake,
After announcing about his death,
kufufuka kwake.
the resurrection,
Na mission ya Kristo ilikuwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
and the mission of Jesus was about the kingdom of heaven.
Thank you so much. Hiyo ndio nilikuwa natafuta tuongelee. Ilikuwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
The kingdom of heaven.
Kwa sababu kama wewe haujue ufalme wako uko wapi,
If you don't know what your kingdom of you supposed to be,
iko vigumu sana upate kufaulu.
it's going to be difficult for you to understand.
Saa hizi kila mtu ako anabadilisha ufalme wake.
Now everyone is going to change his own kingdom.
Tunatokea Kongo, lakini ufalme wetu tunakuwa watu wa Canada.
We came from Congo. Now our kingdom is in Canada.
Oh, tunatokea Kongo, ufalme wetu unakuwa New Zealand.
We came from Congo. Our kingdom is in New Zealand.
Tunatokea Kongo, ufalme wetu unakuwa wa Amerika.
We came from Congo. Our kingdom is in USA.
Tulikuwa tunavuka boda
We used to cross the border
na mtumishi wa Bwana, na pale kwenye boda
and the servant of God. And on that border,
wakasema ya kwamba,
and they told us,
unajua jinsi tumezungumzia pale kwenye boda,
as we were discussed on the border,
tukasema kwamba tuko tunafurahia
we said we are rejoicing
kwa haki yetu.
our rights.
Unajua wale mabodyguard wale ambao wanachunga boda
Those soldiers who are security of the border,
wakasema namna gani?
and they said,
Kama mnafurahia haki yenu,
As you are rejoicing your freedom,
haiko kwa hii mpaka ambao mnataka kuingia kwetu.
it's not like on this border you are supposed to cross.
Haki yenu iko kule kwenye ufalme wenu.
And your right is where you come from.
Wewe nakwambia nini?
What does he tell you about?
Haki yako iko wapi?
What's your right?
Uko hapa Canada.
You are here in Canada.
Haki yako iko wapi?
Your right is here.
Where is your right?
What's your right?
Haki yako iko wapi?
What's your right?
Kama hujui kwenye haki yako iko,
If you don't know where your right is,
njo maana uko vile ulivyo.
that's where you are the way you are.
Njo maana uko vile ulivyo.
That's where you are the way you are.
Njo maana tena narudilia vizuri, uko jinsi ulivyo kwa sababu haujue haki yako iko wapi.
You don't know your rights, that's where you are standing like that.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Our Father in heaven, your love, your name be praised.
Oh, ufalme wako uje.
Let your kingdoms come.
Mapenzi yako yafanyike duniani kama vile mbinguni.
Let your will be done in earth as it is in heaven.
Kitu ambayo inakuwa ya mzuri sasa ndiyo hii. Anasema ya kwamba utupe leo mkate wetu wa kila siku, ama riziki yetu ya kila siku.
It says, give us today our daily bread and forgive us our trespasses.
Daily. Unalombaka nani mkate wako wa kila siku?
Do you pray for your bread every day?
Nani unalombaka mkate wako wa kila siku?
Who are you praying for your bread every day?
Iko swali kidogo.
That's a question, simple question.
Kwa sababu haujue uko nani.
Because you don't know who are you.
Unaka, ndio maana usiku na mchana tuko tunafight na government.
That's why day and night we are fighting with the government.
Unasema, oh, banakia nitesa hapa, niko naenda kulomba haki yako.
You say like they are torturing you because you are asking for your rights.
Tuambiane ukweli, ukifika pale kisha wanakuuliza wewe uko nani?
When you reach there and they ask you, who are you?
Unasema mie niko muraia wa Canada.
And then you say like, I'm a citizen of Canada.
Kisha wanakuuliza ya kwamba baba yako anatokea wapi?
And then they ask you, where is your father coming from?
Nataka kuwafungua akili kidogo.
I want to open your mind a little bit.
Baba yako anatokea wapi?
Where is your father come from?
Unaona nilipata citizen hapa jana.
You know, I got my citizen yesterday, and then you say like, no problem.
Wanasema hakuna problem ya citizen. Mama yako anatokea wapi?
Where's your mom coming from?
Tate yako anatokea wapi?
Your grandma.
Wakikuuliza hiyo swali,
And then when they ask you such kind of question,
nadhani akili yako inaweza rudia kidogo.
you come like a fresh back.
Na wakati akili inarudia kidogo, ndua uko nani?
And then when your mind come back, you will realize who are you.
Mafarisayo,
The Pharisees,
Masadukayo wakamuuliza Kristo, wakasema wewe uko unafanya fanya mavitu yote kwa miujiza na yale mengine yote, lakini sisi ni watoto wa Ibrahimu.
and they asked Jesus, you do everything with miracle, but as we are children of Abraham.
Wakati anazungumzia watoto wa Ibrahimu,
And then when he say about Abraham,
wanazungumzia Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
they spoke about Abraham, Jacob, and Isaac.
Sisi tuko wa hiyo kizazi.
We are on those generation.
Kisha akasema ya kwamba Yesu akamwambia akasema,
And Jesus said to them, that's not a problem.
haiko ndiyo shida. Ibrahimu anatokea wapi? Alifanya vitu vya nani?
Where does Ibrahim came from and what does he do?
Kama Ibrahimu alifanya vitu ya Mungu,
And when Ibrahim does the work of God,
kama Isaka alifanya kazi ya Mungu, kama Yakobo alifanya kazi ya Mungu, na nyinyi mnasema mnatokea kwa hiyo kizazi,
and when Isaac do the work of God, and then when Jacob do the work of God, and then you say like you come from those generation,
mko mnafanya kazi ya nani?
what work do you do?
Wakapata mbinu ya kumwangamiza.
They go to heaven to justify them.
Ukisoma Yohana 4
When you read the book of John 4,
ya kuanzia 20 na kushuka chini,
from 20 to go down,
ndio yule mama Msamaria mwema,
and those good Samaritan,
huyo mama, yule mama kabisa, akasema wewe uko Myahudi,
that woman, and then he said you are there from Jude,
Wewe uko Myahudi,
You are from Jewish.
wewe uko Myahudi na mimi niko Msamaria.
You are the Jude and then I'm Good Samaritan.
Na hakuna ushirika ambayo tuko naye.
There is no relationship between me and you.
Na tena wewe hauko mkubwa kuliko baba yetu Yakobo.
And then you are not the great from our father Jacob.
You are not a greater than, yeah. Hauko mkubwa kuliko baba yetu Yakobo.
You are not the greater than our father Jacob.
Kisha naye akamwambia kwamba kabla ya Yakobo mimi nilikuweko.
And then he responded, before Jacob, I was there before.
Yule mama alizungumzia kwa ajili ya Yakobo,
That woman spoke about Jacob,
lakini kama vile hakujua Yakobo ni nani.
but he didn't know who Jacob was.
Kwa sababu kama unataka kuzungumzia kwa ajili ya Yakobo,
If you want to talk about Jacob,
inatakikana uelewe kwa ajili ya Isaka.
you have to know about Isaac.
Na ukitaka kuzungumzia kwa ajili ya Isaka,
And if you want to talk about Isaac,
inatakikana uelewe kwa ajili ya Ibrahim.
you have to understand about Abraham.
Na ukitaka kuzungumzia kwa ajili ya Ibrahim,
And then if you want to talk about Abraham,
inatakikana uelewe ni ahadi gani ambayo yule anaitwa Ibrahim.
you have to know what's the purpose of what we call Abraham.
Kama hauwezi kuelewa hiyo,
If you don't understand that,
kila kitu ambacho unaweza kuisema ni kama vile ni historia ambayo tunajua na tunapita tunaenda.
everything what you spoke, it's going to be the history which we know and then we pass by.
Si kila mtu yuko analomba baraka, si ni vile?
Everyone is asking about the blessing, isn't it?
Tunaomba baraka za Yakobo, si ni vile?
Everyone is asking about the blessing of Abraham or Jacob,
Kila mtu anaombaka baraka ya Yakobo.
isn't it?
Na tunaimba unibariki, unibariki Baba, sitakuacha usiponibariki. Si tunaimbaka vile?
You know that song, right?
Kanisa, mbona mnakuwa kimya?
Church, why are you quiet?
Si tunaimbaka vile na tunasema Bwana hatutakuacha kama hautubariki.
And then you sing the song, God, if you don't bless me, I won't leave you alone.
Okay, baraka gani unaombaka?
What kind of blessing do you pray?
Na vita gani ambayo unapigana?
And what kind of fight do you fight?
Baraka gani unaomba?
What kind of blessing do you pray?
Na vita gani umepigana?
And what kind of battle do you fight for?
Hakuna kitu ambayo inaangamiza kanisa kwa siku ya leo,
There's nothing which shame the church as for today.
kwa sababu ulimwengu unatutia kwenye distraction
Because the earth put us into destruction.
na tunasahau sisi ni wanani.
And we forgot who are we.
Baadaye Petro miongoni mwa wale mitume
After Peter among those disciples and said to Jesus,
akamwambia Bwana, na twende wapi tena?
where are we going again?
Kwako ndiko kuko maneno ya uzima.
From you are the words of life.
Na ukiendelea kushuka chini, wanasema ya kwamba tunaamini ya kwamba kweli wewe uko mtakatifu, wewe uko mwana wa Mungu.
And if you come reading down, we believe that you are the holiness and you are Son of God.
Kama yeye ni mwana wa Mungu
If he's the Son of God
na ako karibu yetu
and he's among us,
na bado tuko na mashaka na yeye,
and we still have doubts with him,
sasa kwetu sisi ambao
for us
tunaambiliwa habari zake,
who we heard about his news,
lakini hakuna mtu ambaye amemuona.
but there are those who can't see him.
We haven't seen him.
We haven't seen him.
Hatujawahi muona.
We haven't seen him.
Kila mtu anasema kwa mwendele yake.
Everyone speaks according to his own word.
Nilikuwa nalala nikaona Bwana amenitokea.
I was sleeping and then God comes.
Kila mtu anasema kwa mtindo wake, amenitokea, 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 amenitokea.
Everyone speaks according to their own. He came through the dream.
Lakini tukikuuliza alikuwa anafanana namna gani?
And then we ask you, how does he look like?
Kila mtu anasema kwa njia yake.
Everyone speak according his own way.
Lakini je, jinsi unasema ndio vile anafanana?
Like as you speak, he look the same?
Kama tunataka kujua yeye anafanana namna gani,
If you want to know how he looks like,
tutakuangalia jinsi ulivyo
we're going to look as you are.
wakati unafanya mapenzi ya yule ambaye amekuita.
As you do the will or the work of the person who calls you.
Kanisa.
Tuko pamoja?
Are we together, church?
Wakati unafanya mapenzi ya yule ambaye amekuita.
As you do the will of the work of the person who calls church, what are we doing?
Je, tunajua kama sisi ndio kanisa?
Do we know, like us, we are the church?
Kabla sijamalizia, juu mpaka hivi haujue subject ama theme ya siku ya leo.
Before I finish, you don't know the theme of today.
Nasema sasa mambo kwa namna gani?
How's the thing are?
Mimi acha nikupatie kwa hii dakika kidogo ambayo inasalia.
Let me give you a little bit in a few minutes.
Ujumbe ama theme yetu ya siku ya leo
The theme of today,
iko nguvu katika umoja.
it's power within unity.
Nguvu katika umoja.
Power within unity.
Akaambia wanafunzi, na nyinyi mnangojea nini?
And then told the disciples, what are you waiting for?
Sina nyie mwende.
You have to go. Can you go?
Umoja wao akasema, Bwana, hakuna mahali kwenye tutaenda.
And one of them says, there is nowhere we can go.
Kama hakuna mahali kwenye wataenda, yaani wanataka wote wabakie pamoja, kwa sababu mahali kwenye wako ndipo kuko neno ya uzima.
If there's nowhere to go, they want all to stay in one place, because the place where they are, that's where the word or the salvation of life.
Okay, kitabu ya Matendo ya Mitume inasema namna gani?
In the book of Acts says,
Matendo ya Mitume 40 sura ya pili mstari wake wa 44.
in the book of Acts 40,
2:44.
2:44, it says,
Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wa 44, Biblia inasema hivi, nasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. 45, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Kama vile kila mtu alivyokuwa na haja. Bwana atusaidie sana. Na wote walioamini,
And those who believes,
na wote alioamini,
and who all those who believes,
wote walikuwa pamoja kwa nia,
they were in the same place, had a common thing together.
kwa nia.
One thing in a common
Je, watoto wa Mungu,
as children of God.
kanisa siku ya leo kuna nia moja?
As church, do we have like same thing in a common?
Tuache kanisa, acha tuache kanisa pembeni.
Let's leave the church. Let's leave the church alone.
Je, familia zetu ziko na nia moja?
Our families, do we have one thing in a common?
So kama familia haina nia moja.
If our family does have one thing in a common,
Oh, tuko kwenye mtandao. Mchungaji pause.
we have.
Mchungaji pause.
Destroy the church is not me.
Mie ni nyinyi ambao mnanizunguruka, nyinyi ambao mko karibu yangu, ndio mnatuma maendeleo haiko ndani ya kanisa.
Are those people surrounding me? Are those people surround me? That's when the church is not going.
Kwa sababu wakati unaniunga mkono na tunaenda kuifanya kazi ya Bwana, kila kitu itabadilika.
When you catch my hand together and we do the work of God together, everything is going to change.
Kwa sababu yeye ambaye uko pembeni yangu, come here my sister, don't run away.
Because the person who nears me,
Yeye ambaye uko pembeni yangu akiona ubaya ambao niko nayo, ataniambia mchungaji, hii haiko mzuri.
the person who's near me, when he sees something wrong and say, the pastor, this is not good.
Huyo ambaye uko pembeni yangu akiona makosa ambayo niko nayo, atasema baba, hii haiko mzuri.
And the person next to me, when he sees something bad, and then say, this is not good.
Mimi nikiona hivyo nasema tushikane mkono tuombe Mungu.
Amen.
Lakini leo tunafeli kwa nini? Kwa sababu umoja ndani ya kanisa haiko.
We don't have togetherness in the church.
Kanisa ya mchungaji Simon, kanisa ya yule ambaye amekuya huku, acha nijitafutie yangu mie mwenyewe.
Because the church is a pastor of Simon. The church is for this person. I'm looking for my own.
Wewe unataka kujitafutia yako na yeye anataka kujitafutia yake.
Because you want to look for your own. Even me, I want to look for my own.
Ndio maana unaona hata wa mitume, mimi niko wa Apolo, mimi niko wa Paulo, nao sasa wanaulizana kusema, je, Paulo ni nani?
That's when the disciples, for me, I'm from this person. I'm from Paul. And then they ask themselves, who's Paul to you?
Apolo ni nani?
Who's Paul to you?
Sisi wote tunafanya kazi ya Bwana.
Are we going to do the work of God together?
Na wakamwambia Kristu, wewe uko Beelzebul, Ndio maana uko nafukuza mapepo kama na hayo.
And then ask Jesus,
Baadaye Yesu akasema, kama mimi niko Beelzebul, kwa nini nifukuze tena mapepo kwa jina la Beelzebul?
And then after Jesus asked, I'm the Beelzebub, why am I chasing the devil?
Ufalme haiwezi ikajipinga peke yake.
The kingdom cannot deny itself.
Kitu ambayo inatushangaza sisi wenyewe tuko tunapingana.
As us together we are fighting.
Tunaenda wapi? Nini tunatafuta?
What are we looking for?
Huyu ni mama yangu, mimi nampinga na ni mama yangu.
It's my mom. And then I deny him because it's my mom.
Ndakubali mama ya mtu mwingine? Huyu ni baba yangu, mimi nampinga na ni baba yangu.
This is my father. I deny him because it's my father.
Ndakubali baba ya mtu mwingine?
And then I please someone else.
Iko the same. Wakati tumeanza huduma, mimi nimezungumzia kusema ya kwamba hata kuwe mtu mmoja na mtu mwenye anakimbia kanisa ya mtu mwingine anakuya kwenye huduma, mimi nafungua macho vizuri kumwangalia, kwa sababu na wale wawili ambao niko nao atawachukua anaenda nao.
When we start the work of God, I started with it. Even there will be one person. And the person who ran for one part church, I opened my eyes to see for those two which I have, and then took those two which I have.
Kama hauwezi kujua kwenye uko, usije unatusumbua sumbua na kuelezea kama haujua wewe ni nani.
If you don't know where you are, why do you disturb us? If you don't know who are you,
Mtoto wa nyumba anaweza kufanya makosa na atarudia nyumba yao.
if you are a person in the house, you have to beat the person.
Mtoto wa nyumba
The child in the house, he can do something bad.
anaweza kufanya makosa, na wakati anafanya makosa na atarudia tu nyumba yao.
And when he do something bad, he have to come back in the same house.
Anaambia baba, ndiyo mimi najua nilifanya makosa, lakini mimi narudia humu ndio mwetu.
And then say, Dad, I did something wrong, but I'm returning the house.
Angalia jinsi ulimwengu unatubeba.
See how the heart is taking us.
Hatujui tena kama tuko kanisa.
We don't know if we are in the church.
Kristu wakati anazungumzia alifia ulimwengu,
When Jesus speak about the earth,
anazungumzia kama amekufia wewe,
he spoke like he died for you.
na kama alikufa kwa ajili yako, nini unafanya kwa ajili ya Kristo?
When he died for you and me, you have to work for Jesus.
Nini unafanya kwa ajili ya Kristo?
What do you do for Jesus?
Kwa nini unakuja kutaabisha kanisa?
Why you go embarrassing the church?
Kwa nini?
Why?
Maandiko inasema ya kwamba
The scripture says,
kama vile ilivyo vema na kupendeza
if it was good and pleased
watu wakae pamoja kwa umoja,
for people to stand one place with unity,
ndipo utukufu wa Mungu unaonekana.
that's when the presence of God be there.
Hiyo ni Zaburi 133.
In the book of Psalms 150,
133. 133.
133,
Yes, 133.
133.
Ndio Biblia inasema.
That's what the Bible says.
Mimi watatuona tuko na umoja, si kusema kwa sababu tunashikana mahali hivi.
When they say us together with unity, it doesn't mean we catch together the hands.
Eh? Pale tunazungumzia kwa ajili ya umoja wa kiroho.
We speak about togetherness with spirit.
Kama umoja iko ndani ya roho,
When we are together with spirit,
kwa mwili iko rahisi sana.
in flesh it's easy.
Lakini tuko tunadanganyanana,
But we are like each other.
tuko umoja, kisha yeko nasema ndani mwangu na akufe hata kabisa, na mimi niko nasema na akufe kabisa, lakini wakati tuko tunaenda wale kweli wako umoja kweli, lakini tunasema akufe na anasema mie nikufe.
We are with unity. And then I may die. And then him say may die. When we are going to go, and then he speak, die. Let him die.
Okay, tunawadanganya na tunajidanganya sisi wenyewe.
We lie to you, and then we lie to ourselves.
Tuko tunaenda wapi?
Where are we going?
Kanisa la Bwana, asubuhi ya leo nakuja kukutia moyo, kukuambia mahali kwenye uko.
Church of God. Today I come to give you a heart to where you are today.
Hapana kujua umetokea wapi.
Know where you come from.
Kama hujui umetokea wapi, tutaendelea tuko tunaimba sisi tuko watu ya hapa, tuko watu ya hapa, tuko watu ya hapa.
If you don't know where you come from, we're gonna sing.
Before you know it unakuwa slave.
Before you know it, utakuwa mtumwa. Amen.
Wana wa Israeli ilikuwa namna gani?
Children of Israel.
Walienda Misri hawakukuwa watumwa.
They go Egypt, they were not slaves.
Walienda kutembea kama vile na sisi tulitembea kutafuta chakula.
They went to visit, to look for food.
Wakati tunaanza kutafuta chakula, hapa ndio kwenye yani mambo yote kwa mazuri.
When we go to look for food, everything was good.
Biblia inasema wakaendelea kuzalana, kuzalana, kuzalana.
The Bible said they continue to produce, produce, produce.
Before they know it, mbele kisha kukuja kugundua mfalme yule Farao ambaye hakujua Yusufu,
Before they know it, the king of Pharaoh,
Farao ambaye hakujua Yusufu, anakia anasema mnaangalia jinsi taifa inaendelea,
who didn't know Joseph, you know this nation is going.
anaendelea kukomana, batakuya kutuharibisha mahali hapa.
They continue to grow. They're gonna come to spoil us.
Kitu ambayo inatakikana tuifanye, tuwafanye kuwa watumwa.
What we have to do, we have to make them to be our slaves.
Si ndio kwenye utumwa ilianzia pale.
That's when the slaves came from.
Kuacha kwanza historia jinsi Mungu yeye mwenyewe amemwambia Ibrahimu,
Before the history of Jesus told to Abraham,
jinsi Mungu amemwambia Ibrahimu
God told to Abraham,
ilikuwa ambayo inaenda kutimilika,
it was going to be
to be accomplished.
accomplished.
Lakini hawakukuwa watumwa,
But they were not slaves, but they became slaves.
bakawa watumwa. Una miaka ngapi?
How many years?
Miaka 430.
460?
30.
430,
Miaka 430
430
wako watumwa. Wakati waligundua kama wako watumwa,
slaves. When they realized that they are slaves,
ndio wakaanza kukumbuka, oh, kwetu ni wapi?
they start to realize, where is my home?
Kwetu ni wapi? Generation kama 10 kama 20.
10 generation or 12 generation.
Ndio wanaanza kuuliza sasa, baba yako alitokea wapi?
And then they start asking themselves, where does your father came from?
Mama yako alitokea wapi?
Where does your mom come from?
Usishangale, mimi sitaki hiyo itokee mahali hapa kwetu sisi ambao tumekuja immigrate mu nchi fulani,
Don't be surprised. I don't want that to be here. As we are like immigrants to certain countries,
ila wakati watu wanazungumza na watoto
when we are speaking to our children, tell them where you came from.
waambie kwenye wametokea. Na mimi nibadilisha kuja kukuelezea kwamba ufalme wetu hauko hapa.
I want to come and change. Our kingdom is not here. Our kingdom is in heaven.
Ufalme wetu iko kule juu mbinguni. Na kama tunazungumzia kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, hatuwezi enda nje ya Yesu Kristo.
If you are speaking about the kingdom of heaven, we cannot go against Jesus Christ.
Yule ambaye ametuma tuko kwenye hiyo ufalme ni Yesu Kristo yeye mwenyewe, ambaye anasema hawezi kusema kama unanipenda mimi na haumpende jirani yako.
He is the one who put us in those kingdom. Is Jesus Christ. Who spoke. He says you can't be like you love me when you don't love your neighbor.
Ni semina kubwa ambayo tunaweza kufanya. Ila nakuja kukuambia kwamba
I came to tell you,
Jumapili usikose.
next time don't miss.
Usikose kwa sababu itakuwa changamoto ambayo iko tofauti.
Next time don't miss, because it's going to be something good.
Kujua wewe uko nani.
You have to know who are you.
Wewe uko nani?
You have to know who are you.
Hapana kusema mimi ni msichana.
Don't say like I'm a woman or a lady.
Hapana kusema mimi ni kijana.
Don't say like I'm a man or a boy.
Hiyo ni umbile jinsi ulivyo.
That's the way you were born.
Na kila mtu akikuona anajua.
And when someone sees, he knows.
Kila mtu akikuona anajua.
He knows your gender.
Sasa angalia asante sana. Angalia sasa tofauti.
You have to know the difference.
Tunajua kama wewe uko msichana.
You know, like I'm a lady or a woman.
Lakini kwa sababu haujijua we mwenyewe, sasa yeye msichana anajigeuza anakuwa nani?
Because you don't know yourself as a lady. And then he changed transgender.
Anajigeuza anakuwa mwanaume.
And then he changed to be a man.
Lakini tukimwona ni nani?
When you see him, you see how he's a lady.
Kanisa tukimwona ni nani?
Church.
Lakini yeye anajiona nani? Iko the same kwa wanaume. Si ndio vile?
Same thing to men.
Ndio vile kanisa ika ndio reality.
That's the reality, church.
Hatupendi kuambiliwa hiyo, tunapenda tu tutapata magari, tutapata manyumba, vile vingine vyote. Kuomba hauombe, kufunga haufunge, kutoa mkanisa hautoe, kwenda mkanisa on time hauende.
You don't pray. You don't fast. You don't give in church. You don't want to go church in time.
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
Where are you? Do they still love you?
Kwa sababu wanaona baba yako iko pale, wanaona mama yako iko pale, na wanasema yeah.
Because they see your father is there. They see your mom is there. And then they say, yes.
Lakini wakati baba nakufa, wakati mama haiko, njoo utajua inakuwa late kujigundua wewe ni nani.
When your father died and when your mom died, it's going to be late to realize.
Na mtu mwenye hangelisema anasema kwa ajili yako, anasema sasa na wewe ni nani?
And the person who didn't say anything because of your situation. And then they ask, who are you?
Unasema njoo namwambia, mbona ulikuwa unaniheshimia mbele?
And then you say, like, you used to respect me before.
Unao walikuwa wanakuheshimia kwa nini?
They used to respect you before.
Kwa sababu wanajua kama wanataka kuleta trouble, bado uko na baba ambaye atakutetea, uko na mama ambaye atakutetea.
When they want to bring trouble, because they know you still have a father, you still have a mom.
Wanafunzi hawakupata shida wakati Yesu alikuweko, lakini angalia wakati Yesu alienda, oh, mambo yakabadilika.
The disciple didn't get a problem because Jesus was there. When Jesus went, everything changed.
Wanasema nini tena inaendelea?
And then they say, what's going on?
Wakaanza kujifunza, wakaanza kujifichika na kujifunza na kujiuliza iko namna gani.
And then they started hiding. And they're asking themselves,
Iko namna gani?
What's going on? Who are we?
Usingojee mambo inakuwa mabaya.
Don't wait until things goes wrong.
Ndiyo muda hii ya kushikilia kujua wewe uko nani.
In this time, you have to know who are you.
Na identity yako haiko ya hii ulimwengu.
You have to know your identity. It's not for this earth.
Identity yako ni ya mbinguni.
Your identity is for Jesus heaven.
Inabidi ujue wewe na Mungu muko na connection gani.
You have to be together connection.
Umoja yenye uko wewe nayo na Mungu itakupatia power ya kusimama mahali hapa.
The unity you have with Jesus, oh God, it's going to be the power, strength to stand.
Haijalishi watasema nini.
It doesn't mean what people say.
Hivyo ulimwengu.
Earth, earth, earth.
Hivi tuko tunaonaona.
Things of the earth we see.
Hivi tuko tunaonaona.
Things we see.
Kuna mfano ambao niliambia watu pale nyumbani, nikasema mimi hakuna gari ambayo inaweza nitisha.
There's a example I told somebody. He said like there's no car which I'm going to be surprised.
Kama kuna gari ya mpya ambayo inakuya kwenye ulimwengu
If there's something, a car, the good car coming,
na iko pale Nouvelle-Zelande,
it's there in New Zealand.
mimi ndafanya nini? Ndavaa koti mzuri, ndavaa kiatu ya mzuri, ndakamata maramu mazuri na jimimia.
I'm going to wear my suit. I'm going to put my good shoes. I'm going to pick good stuff.
Walete kama hamuna pesa,
If in the wallet there's no money, I'm going to put papers inside, and then I'm going to put them inside.
nitatia makaratasi humo, inavimba mahali hapa. Baadaye natafuta watu wawili wananisindikiza huku nyuma yangu.
And then I'm going to look for two people to escort me.
Baadaye mimi naenda sasa kwa hiyo kampani ya gari.
And then I go in that company, the car company.
Sasa wakati mimi naangalia kampani ya gari, nasema niko natafuta gari fulani, na sitakuwa na cheka cheka kiasarasara, niko naangalia kabisa.
When I reach there, and then I said like I'm looking for this car. I won't be laughing. And then I'll be looking.
Kisha wale watu hawanijui, lakini mimi najua niko nani.
And then those people, they don't know me, but I know myself.
Wanasema mkubwa ni gari gani?
And then they say, brother, what car?
Nasema hiyo yenye iko expensive zaidi ya yote.
I want the expensive one.
Na niko naangalia.
And then looking.
Wakileta ambayo iko expensive, nasema hakuna ya zaidi ya hii.
And then when they bring the most expensive, and then ask, there's not something more than this one.
Kisha mimi naambia bodyguard, wende fungula tuangalie kwa ndani yenu.
And then I ask my bodyguard to go and check.
Kisha namuuliza nafanana yeye mule.
And then I ask, how does he look inside?
Unaweza kutembeza hiyo? Nasema okay, kifunguo iko wapi?
Can you drive? Can you give me the keys?
Watakiwa wananiheshimia, wananiletea kifunguo.
And then they follow me.
Mimi naenda naangalia kwanza.
And then I go and look for the car.
Nakamata kichwa naingiza na chungulia chungulia tu.
And then I look, I look.
Kisha mimi natoka kwanza naangalia mataa gisi ziko.
And then I look for the lights.
Nasema namna gani hizi mataa? Okay. Kisha naingia ndani.
And then I go into the car.
Mie problem yangu ni kustart hiyo car, ni kuangalia system jinsi iko.
My problem is, when I start the car, to look for the system, how it is,
Okay, mimi naenda, mimi na forward na backward.
I forward and backward.
Mimi nasema no, hii ni kama vile haiko safe kwangu hii.
And then I said, this is not safe for me.
Ni consigne ambayo niambia batu yangu, ba bodyguard yangu.
And then I told my bodyguard,
Mimi naingia kwa gari, mwingine anabakia pembeni, mwingine pembeni. Kisha nikishusha mira, mimi namwambia utaniuliza kama niko safe au namna gani.
one goes this side, this side. And then I asked my bodyguard, you have to ask me if I'm safe.
Kisha mimi nasema no, I'm not comfortable in this one.
And then when I said, when I go,
Sasa nikiondoka, wataita wale watu wanasema huyu ni nani?
and then they ask, who is this person?
Wale watu, mimi niko mtu wa kule juu, hapana kucheza na mimi.
I'm from the heaven. Don't joke with me.
Wanasema ye ule mtu, mumuulize yeye mwenyewe.
That person, ask himself.
Na nikienda pale siende na kagari ka bure bure.
When I go there, I don't have to go with cheap car.
Nenda nakodisha gari ya mzuri.
I have to show them good car.
Acha nikuelezee, kwa hii ulimwengu tuko, sisi tuko wana wa Mungu.
Let me talk. In this earth we are the children of God.
Hapana kukubali kila mtu akuchezee.
Don't let everyone to joke with you.
Watu watakuchezea kwa sababu haujue wewe uko nani.
They joke with you because they don't know who are you.
Yule Mungu ambaye mimi namuomba wakati niko na ushirika naye, haijalishi jinsi utakuya.
Because God which I pray,
Yale maramu tu, maramu gani ile? Maramu ya 1000, kuku maramu ya 5,000. Kama Mungu anaweza kupatia mpagani 1000,
if God can be give like non-believer 1,000, what about me who I believe in God?
mie mwenye mimi naamini kuna namna gani? Problem hatupate kwa nini? Tuko wavivu, hatujijua tuko wanani.
The problem is because we don't know who are we.
Bwana anasema atabariki kazi ya mikono.
Yes.
Kama atabariki kazi ya mikono yangu, na mie naokoka, mpagana natumika na mie natumika.
If we bless my work and then,
Let's see nani mwenye ataendelea mbele.
amen.
Very simple.
System iko simple, lakini kwa sababu haujua uko nani, unatuletea kavuyo ndani ya kanisa, unaleta mambo ndani ya kanisa, na kwa sababu washirika ndani ya kanisa hawajua wako wanani, wanapotea.
The system is simple. Because you don't know your identity, and then you bring challenge in church. You bring destruction in church. And those believers in church, they don't know who are we. They get lost.
Umoja ndani ya mwili wa Kristo
Unity in the body of Jesus, it's hard.
iko nguvu sana, iko nguvu sana, na hakuna ambaye anaweza kuitikisa.
It's hard. Because there's no one going to shake you.
Anatusaidia sana.
May God help us.
Unapoondoka mahali hapa, acha nikupatie siri.
I'm going to leave this place. Let me give you one secret.
Unapoondoka mahali hapa, kama ulikuwa unatembea tembea hivi, no change,
If you used to walk like this, change your style.
tembea na utaratibu.
Walk simple, slowly.
Wakati mtu anakugusa, hapana kugeuka kiasarasara, tia step moja mbele, kisha unasimama, kisha geuka polepole na busara.
When someone touches you, don't be like this. Put one step forward and then stand. Turn slow.
Na wakati unageuka,
And then when you turn,
wakati anakuangalia anasema, oh, no, I'm sorry, I'm sorry, kwa sababu anaona wewe mwenyewe unajijua uko nani,
and then when you turn, because you believe who you are.
unajijua uko nani.
You know who you are.
Tena mimi nasema unajijua uko nani.
You know who you are.
Kama unajijua uko nani,
If you don't know who you are,
basi unapenda nani ajue uko nani? Sasa
who do you want to know you?
unapenda nani?
Who do you want?
Mkiwa ndani mwenu, mkiwa ndani mwangu,
When you are together with me,
mkiwa ndani mwangu na mimi ndani yenu, sasa kile kyote kenye mtaomba, eske tunasomaka Biblia?
Amen.
Umoja, ukiwa ndani ya Mungu na Mungu iko ndani yako, unasikia?
Unity. When you're together with Jesus, together with you,
Ukikuwa ndani ya Mungu,
when you're together with God,
if you are inside of God, na God iko inside of you, everything you want to ask,
inside of God. Amen. Kila kitu unauliza,
kila kitu kenye unalomba, very easy.
it's going to be easy.
Hujawahi kuona msichana ambaye ako na miaka 45
Have you ever seen the lady who is 45?
alisha destroy maisha yake
She has already destroyed her own life.
na ana give up kama hawezi kuolewa, kisha anaamua anasema, mimi naingia mu Mungu
And then she gave up, like, I'm not going to get married. And then she decided, like, I'm going to go inside of God.
na Mungu anaingia ndani mwake.
And God goes inside her.
Kisha Mungu anasema, acha nikuonyeshe mie niko nani.
And then God says, like, I'm going to show you who am I.
Anaenda kumupatia mvulana ambaye wewe unafikiria huko
And then give you a man. And then for you to say, like, you are looking for that man.
uko unatafuta ule mvulana unamkosa, lakini anaenda kwa yule ambaye kuko kitu special ndani.
He sees something special in you.
Ile kitu special ambayo wako wanaona haiko yule msichana, wanaona Mungu mzima ndani mwake.
When they see God inside that man.
Dada yangu, kaka yangu, acha nikupatie siri.
My sister, my brother, let me give you one secret.
Haiko kujita. Oh my goodness. Mimi acha nikupatie siri.
Let me give you one secret.
Unataka kufaulu, unataka kufikia level fulani,
Wanna prosper. Wanna go to a certain level.
jisurrender mu Mungu.
Surrender yourself in Jesus.
Mimi nakwambia jisurrender mu Mungu, utaona gisi Mungu anafanya.
Surrender yourself in God. You're going to see the hand of God.
Ule mwetu tunasemaka se anapanguza machozi,
The person who wiped the tears.
wipe the tears. Yule ambaye anasukula mtu,
The person who washed the person.
ulikuwa na yala uchafu, mie nilikuwa nguruwe.
You were dirty. I was a pig.
Sasa anasema we nguruwe kuya, ananitosha mubu nguruwe,
Now say, you pig, come. And then remove myself from the pig.
wakati mtu ananiona unasikia anaanza kuuliza, je, ni ile nguruwe au aye?
When the one person sees me, and then you ask yourself, is that the pig I used to see?
Wakati unaenda salimia ile nguruwe, unasikia angalia, unasali,
When you go to greet that pig, when you greet that pig,
nasema nasikia mtu ananigusa, lakini ule ni nani ananigusa?
and then you see like someone touch. Who is touching me?
Acha nigeuke kwanza.
Let me change.
Wakati mimi nageuka, anasema I'm sorry, it's not you, I was wanted someone else.
And then when I turn, and then you'll be like, I'm sorry. Haiko weye. Nilikuwa dhania ni mtu mwingine.
Oh, kisha baadaye mimi namwambia no, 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 it's me. Who are you looking for?
And then mimi nasema mie ni mie, who nani ulikuwa tafuta?
Njoo mie huyu.
That's me.
Nakuja kukutia moyo asubuhi ya leo kuwa ushirika pamoja na Mungu.
I want to give you a heart today.
Worship together with God.
Na wakati unakuwa na ushirika pamoja na Mungu,
When you worship together with God,
kila kitu iko simple kwenye maisha yako.
everything is going to be simple in your life.
Uitike ukatale.
If you accept or deny,
Huyu mwenye iko anakuelezea, mimi mwenyewe niko example.
the person who told you I'm the like example.
Uitike ukatale. Na Mungu mwenye mimi naomba, kama hatafanya vile kwa ajili yako, maana yake Mungu muongo.
If you say yes or no, the God who I pray is going to do this. If he doesn't do the same to you, that means the God of lies.
That's the reality. Mimi nakuelezea njo reality.
What I told you, this reality.
Njo reality. Njo reality.
It's the reality.
Naenda kumalizia na hii mfano ya mwisho.
I'm going to conclude with one example.
Mimi sikukuwa na pesa ya kulipa first class in airplane.
I didn't have money to pay like first class in the airplane.
Nadhani tulikuwa tunaenda kama ni England, mimi na mke wangu.
We are going to UK together with his wife.
So tulikuwa huko tunaonekana ile fasi ambao wanazaraulika tu kabisa.
Like we used to sit like to normal seats.
Baadaye niko nauliza Mungu, kweli hivi ndio tutaendeleaka tu?
And then I asked God, is this the same way we have to go?
Mimi sijue nini ilitokea.
For me, I don't know what comes.
Nikaona mimi na mke wangu wanatukamata,
And then I saw me and my wife, they come to fetch us.
wanatupeleka kwenye first class.
And then they took us to first class.
Sasa mke wangu wakati alifika
And then when his wife arrived, and then she fell asleep.
akalala mara moja. Mimi nikasema kwa hii first class
And then himself in this first class, as I know what people say, my eyes have to be open.
na nasikia jinsi wanasemaka, macho yangu inabidi nifungule nione vizuri nini inaendeka huko.
I have to see what's going on.
Kule nyuma tunakula masalio.
Behind we eat like normal food.
Haiko normal food. Masalio left over. Ndio tunakula kule nyuma.
Leftovers. We eat leftovers in the economy.
Maana wanatuletea mtu makontena wanafunika funika na sono na unakula unasema kwa moyo.
And then when you eat, and then you say like,
No! Kuna watu ambao wanastarehe.
there are those people who relax.
Sasa nilifika pale, kitu ya kwanza viatu nilikuwa nao nikatosha.
When I remove my shoes, and then I lift my legs,
Nikanyorosha miguu yangu vizuri. Kisha mimi naona mtu manakuya.
and then I see one person come, and then they greet me, how are you, Bob?
How are you, boss? Na mimi nikasema how are you too?
And then I respond.
Na nikabadilisha kusema
And then he changed the way of speaking.
what do you want? Kisha nikamwambia which kind of drink do you have over there?
Unataka nini? Muko na vinywaji gani?
Akasema everything.
Kila kitu.
Lakini sinywi pombe.
But I don't drink wine.
Nikalomba kwanza tonic water.
Oh. Anataka kunywa mai.
Tonic water.
Tonic, mai ya tonic.
Ndio niliwalomba. Sasa wakajiuliza huyu ni mtu wa namna gani mwenye analomba, kwa sababu wanajua watu wote wanaenda kule ni mapombe pombe.
That's what I asked. Because I know people who go to first class, they ask for wine.
Nikalomba yangu na nikasema namlete mke wangu naye.
And they ask for my wife too.
Wanaleta.
And then they bought those.
Ile yangu kwanza nikemaliza.
And then I finish.
Nikakamata mke wangu na nikamaliza.
Then for my wife, then I finish.
Kidogo na kidogo banaleta mikate ikingali moto natoka kama mfu.
After a few minutes, and then they brought like a fresh bread from oven.
Inatokea muoven. Ya kwanza naipika.
I finished the first one.
Na kamata ile nyingine naipika kwanza pale.
The second one, I finish it
Mimi si niko nakula kupesa.
because I'm eating my money.
Kisha tena mimi naikala.
And then I start.
Kisha dakika 15 wanakuja wananiuliza, are you okay?
After 15 minutes, they come to ask me for beer.
Mimi nasema yes, but I need something to refresh my mouth.
Nataka kitu kingine ku refresh kinywa yangu.
Wanaenda wananiletea omelette.
But and then bring omelette.
Nasema na mumuletee na yeye.
And they bring for my wife.
Naangalia mwenzetu analala, mimi nasema lala tu wewe tu.
And then look for my wife still sleeping. Start sleeping.
Na sakata yote mimi namaliza.
And then I ate for my wife.
Tumbo haikuwa mkubwa lakini kwa tu kidogo, lakini iko naweka.
The belly wasn't big, but was keeping.
Sasa nilisikia mimi nachoka, mimi nasema ndakia kufia hapa hivi.
And then I was like, I'm going to die.
Nikajinyorosha. Sasa mimi sipendi tufike.
And then I lifted my legs. I didn't wait to arrive.
Napenda tuendelee kwa safari.
We are still continuing the journey.
Kwa bahati mbaya, kisha lisali moja nasikia mtu anakia anatuambia, anasema mnaweza kuamuka
But for the bad thing, after 1 hour, one person came. Can you wake up?
kwa sababu tunataka kulala.
Because we are about to land.
Lakini mbele kwanza tulale, wanatuletea tena ingine chakula nzuri nzuri.
Before we land, and then bought something good, delicious food.
Ndio mimi naambia mwenzetu, na ulilala, Bwana kubariki sana.
And then I asked my neighbor, you sleep, may God bless because I did a good job.
Lakini mie kweli make nimefanya kazi nzuri sana. Nasema vilikuwa ye.
How was it?
Wanasema kila kitu ilikuwa fresh.
Everything was fresh.
Sasa ndio kunilamusha.
Why didn't you wake me up?
Naambia no, niliona upumzike kwanza kwa sababu unachoka.
Because I want you to relax because you are tired.
Alikula neko ile ya mwisho mwisho.
Because you eat the last.
Shuka sasa.
When we landed,
Unaona jinsi tulikuweko Tulikuwa tunajiandaa kama watu ambao wako kule nyuma.
The way we were, we used to make ourselves out those people in economy.
Ila wakati tulitoka kwenye ngazi ya juu,
When we came from above,
watu walikuwa wanatuangalia.
people asked to look at us.
Wanasema na hawa ni wanani ambao wanavaa hivi lakini wanatokea kwenye hii class.
Who are these people? Who are these people who are dressing like this from this class?
Sasa na wakati niko nashuka, nilichange modeli ya kutembea.
When I was coming down, I changed the way of walking.
Sikuona tena jinsi unaona mtu unaenda na bulula na bulula masakoshi, hapana.
I didn't walk like this. No.
Masakoshi zangu mimi nasema ziko fasi fulani na fasi fulani.
I have moved from this place to this place.
Niona wale watu wanaenda wanatuletea masakoshi.
I see people coming, bringing our luggage.
Wanatusindikiza kisha nakamata sakoshi pole pole na utaratibu.
Bring our luggage slow.
Na mimi na gisi tulikuwa tunazibeba. Naambia mama unaweza kukamata hii na hii na mimi nachukua hiyo.
As we used to take them, take this and this, and then I'll take this.
Before I know it, unaona wanatusogezea matroli mahali hapo.
Before I know, they bring the straw.
Wanatusaidia, wanatutilia mahali hapo.
And they help us to bring them.
Bado mimi namwambia no, relax.
Relax.
Natia pale.
And then I put there.
Baadaye tunasukuma.
And then I push.
Yaani na kama kuna sukuma si ndio? Sasa kuna kimbia kimbia.
If you are pushing, don't push.
No. Enda unasukuma pole pole tu.
Slowly, slowly, slowly.
Ukishamaliza ile jenda kule, basi hakuna tena problem yenye ingia msisteme yako.
When you finish that journey, go in your own system.
Ila ile ambayo Mungu amenifanyizia anaweza kuifanya kwako.
What God did to us, He's going to do it to you.
Kanisa, watoto wa Mungu.
Church, children of God,
Mungu wetu iko Mungu ambaye iko tofauti.
God is God of wonders.
Na kama haujamjaribu,
If you don't try Him,
mimi nakuelezea uko mahali pazuri ambapo Mungu ako anaenda kutenda kazi.
you are in good place because God's going to do good things.
Jumapili nitakupatia siri ambayo inaweza kutuma jinsi Bwana anakutanana na haja ya moyo wako.
Next Sunday, I'm going to give you the secret how God meets your needs.
Usichelewe, kuja kwa wakati, kwa sababu tutakuwa na muda mfupi.
Don't be late. Come on time. We're going to be like a little time.
Nitawapatia kiingilio.
I'm
I'll just give you an introduction.
going to give you introduction.
Baadaye na kukupatia mbinu jinsi unaweza kuidevelop
I'm going to give how you're going to develop.
na utaona ile ambayo Mungu anakutendea.
I'm going to see what God is going to do.
Na wakati Mungu anakutendea, tafadhali kama uko mshirika mahali hapa, shuhudia.
And when God does something to you, if you believe of this church, you have to testify.
Na ile ambayo Bwana atakutendea itakuwa ushuhuda ambao itakusaidia wewe na generation yako.
And what God is going to do, it's going to be the testimony for you and your generation.
Bwana awabariki.
May God bless you. Amen.
Acha tusimame tupate kuomba.
Let us stand up.
Tumezungumzia mambo mengi sana.
We spoke a lot.
Tunazungumzia kwa ajili ya umoja ndani ya mwili wa Kristo.
We spoke about unity in Jesus Christ.
Na wewe mwenyewe unajijua.
And you know it by yourself.
Unajijua wewe mwenyewe na yule ambaye amekuumba.
You know it. And the person who created you.
Ile ambayo inatakikana tu umwambie Bwana, niko mahali hapa, nataka neema yako tofauti na mabadiliko kwa ajili ya maisha yangu.
What you have to say, I'm here today. I want like your grace in my life.
Nataka neema yako tofauti na mabadiliko kwa ajili ya maisha yangu.
Your different grace and wonders into my life.
Kwa hiyo wewe mwenyewe fungua kinywa chako upate kumuomba Bwana.
Open your mouth and pray to God.
Bwana, tunakushukuru kwa sababu uko mwema. Tunasema asante kwa neema yako na uwezo. Tunashukuru kwa ajili ya mchana mwema ambao umetupatia, mchana mwenye utukufu, mchana mwenye nguvu, mchana mwenye baraka, mchana ambao unaenda kutenda mambo zaidi ya kawaida. Acha watoto wako tunawachilia mikononi mwako. Neema yako itembee na uwezo wako usimame, kwa sababu uko Mungu mwaminifu. Tenda zaidi ya kawaida, jidhihirishe, onekana na upate kujidhihirisha kwa ajili ya maisha ya watoto wako. Tunakubariki kwa sababu uko mwema. Acha neno lako lipate kuzaa matunda na uwezo wako upate kuonekana. Tunakubariki kwa sababu uko mwema. Tunakubariki kwa sababu uko juu ya kila kitu. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana atubariki sote. Amen.
May God bless us all.
Amen.